Tumerejea tena hapa na wakati huu tunataka kwenda kuangalia kuna chochote kilibamba. Kama hakijabamba basi tunaendelea na habari nyingine, ila kama kipo basi tutaambiwa hapa na Ali Bakari. Ali Bakari leo kanipigia full black. Unajua ukiwa white afu unapiga full black unapendeza. Sasa ukiwa na kama mimi hivi mtihani kidogo ukipiga full black.
Au kama Chidi.
Yule anaweza kakataa, unajua Chidi anaweza kama mweusi afu akakataa kwamba sio mweusi.
Akakataa.
Karibu.
Asante sana. Ulikuwa unauliza kama zipo zilizobamba kiukweli katika mitandao ya kijamii, na kwa sababu wewe ni mtumiaji mzuri wa mitandao ya kijamii, bila shaka yoyote zitakuwepo tu zilizobamba. Imekuwepo jana kuanzia majira ya alasiri, jioni jioni hivi, zikawa zinasambaa habari nyingi kuhusiana na huyu bwana aliyekuwepo katikati hapa, Fadlu Rahman Davids, ama sio eh?
Kocha.
Kwamba hivi na vile hivi na vile hivi na vile, lakini baada ya taarifa kuzagaa nyingi, Ahmed Ally ambaye ni meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports, yeye anasema mazoezi ya kujiandaa na ligi ya mabingwa Afrika yanaendelea hapa Botswana. Hakusema neno lolote. Yeye alisema wewe jiongeze mwenyewe, na kwa namna picha ilivyo wewe utaamua mwenyewe kwamba yale unayoyasikia huko mitandaoni ni kweli kwa mujibu wa picha hii.
Yaani wewe sasa tumia akili yako.
Haya ni mazoezi ambayo yamefanyika jana huko Botswana ya Simba Sports kuelekea katika mchezo huu.
Na Ngoda amelike pale.
Ngoda amelike eh?
Ngoda what
Hapo chini kabisa amelike.
Lakini kuna comments pia wanasema wamepita makocha wengi wa Simba ila huyo Fadlu namkubali sana. Semaji kama uko karibu na huyo kocha mwambie afundishe hao wachezaji jinsi ya kuchop mpira. Kama uko karibu na golikipa, jamani nasikia kuumia wachezaji. Una chop.
Hiyo chopu yenyewe simuone ilivyoandikwa
Hapo hiyo message kwa Kibu hiyo.
Kwa Kibu Denis.
Na yupo hapo.
Ilikuwa one against ile ilikuwa one against one mda mnaita ile.
One against one.
1v1.
1v1.
Ndo
Ndio hivyo hivyo, tafsiri yake
Ndio hiyo
one against one au one on one.
ndio hiyo.
One.
On one.
On one.
Sawa, yes, hawa ni Young Africans. Wameweka picha katika ukurasa wao, wanasema mwenyekiti wa klabu ya Petro de Luanda ya Angola Thomas Faria leo asubuhi amemtembelea, ilikuwa jana, amemtembelea rais wa klabu ya Young Africans na mwenyekiti wa umoja wa klabu Afrika tunasema hivyo, Hersi Saidi kwenye kambi ya klabu yetu hapa Luanda, Angola, katika hoteli ya Protea. Lakini umelike eh?
Nimelike. Nimelike pale chini.
nimekuona Kabombe.
Umelike Pascal Kabombe huyu hapa lakini pia naweza nikamwona huyu hapa Musa Kawambwa. Pascal na suti, koti lake hapa ametia suti mtu wa maana kabisa.
Ndio. Tunafukuzana na Ngoda.
Lakini kuna swali hapa, admin form 6 napata wapi kama hizo? Nafikiri aliyovaa rais wa Yanga hapa.
Presida, watajibu.
Naulizwa hapa. Lakini nikwambia tu Pascal Kabombe na Kinga Mkono, lakini pia Muro, ni kwamba huyu mwenyekiti sijajua kwamba kumetokea nini kule Rwanda.
Naam.
Nimepita katika peji ya wale Wiliete ambao ni wapinzani wa Young Africans. Nako kule kuna video ametoa tamko bila shaka la kuwaunga mkono wenzao, ametumia lugha ya huko. Kwa hivyo comments zipo nyingi sana za Watanzania.
Kapita kote kote.
Naam.
Kwa kaja Yanga kaenda kule.
Ili sio, unajua haya mambo mimi nafikiri alicheza na akili kwamba isije kwamba nimeonekana kwa wapinzani wa wenzetu.
Saikolojia.
Sije kaonekana kama nimepeleka labda siri kupeleka pale. Ama sio eh?
Yes.
Haya, tutoke hapo twende katika ukurasa wenyewe sasa Wiliete. Wanasema kwamba kule kusubiri kumekwisha, na leo katika dimba la Novemba 11 ama tunahitaji ndio hivyo hivyo. Ile dimba tunalihitaji.
Onze de Novembro, yani Novemba 11.
Onshe. Novemba.
Na ni kwa sababu ya tarehe ya uhuru wa Angola.
Angola eh?
Yes, yeah.
Sasa wanasema the party will begin. Kama vile sherehe ndio itaanza hapo, si
Sherehe ndio inaanza.
Alafu wala comment wote wa Bongo.
ndio eh?
Na hiyo ni tafsiri ya hiyo lugha ya Kireno iliyoko hapa.
Yes, of course.
Vai começar a festa. Yeah, yani shughuli ile ya kuburudika
Bwana we.
Ndio nataka kuanza.
ndio inaanza, kwa sababu começar kwa Kiingereza ni commence, yani ile to start. Kwa hiyo hata Kireno wanaitumia hiyo.
Yeah, yes.
Na sherehe ndio hiyo festa. Ndio maana Kihispania fiesta.
Yeah, okay. Ndio maana mpo hapa.
Sio kwa bahati mbaya.
Lakini sio kwa bahati mbaya. Lakini cha kufurahisha zaidi, kwanza hawa Wiliete wametumia fursa ya Young Africans. Ukipita katika kurasa zao za mitandao ya kijamii, yes, na wame posti ni nyingi sana kuhusiana na mchezo huu wa leo.
Wako Waswahili watupu nilipita. Kinachoshangaza mimi huko Ali, kuna maneno wa Bongo wanawaambia watu wakati wa Kiswahili hawajui.
Hawajui. Basi ndio hivyo wanasema hii ni posti ya 30 sasa wanangu. Yaani watu Kwamba hawa jamaa ni kuposti tu kuelekea katika mchezo wa leo. Yes, tutoke hapo sasa tuende katika posti nyingine. Sasa tumerudi nyumbani na kama unakumbuka jana tulikuja na posti hapa ya Mashujaa wakisema ya kwamba wanaenda kuwakumbusha JKT Tanzania, waliwaita makuruta kama mnakumbuka. Na wenyewe Mashujaa JKT Tanzania baada ya kufanikiwa kuondoka na pointi moja ama alama moja, wanasema mchezo umemalizika, JKT Tanzania tukicheza mpira mkubwa sana ugenini. Leo tulikuwa tunatoa darasa kwa wapinzani wote, kichapo cha kizalendo kinaanza rasmi mechi ijayo. Ya jana wameshindwa kuchukua pointi 3, wamechukua moja.
Kwa hiyo
Kwa hivyo mechi ijayo ndo wataanza na kichapo cha Khalidi
Yes.
umeona
Chukuchuku, huyu ni afisa habari wa KMC, anasema mnaendaga mechi 6 mfululizo sare, mnaendaga mechi 6 mfululizo sare, tunawajua nyewe.
anasemaje? Tunawajua nyie. Basi wani usidanganye umma.
Na anatamba kwa sababu KMC sikaanza kwa ushindi.
Kwa ushindi dhidi ya Dodoma Jiji, au sio? Yes, tutoke hapo tuende katika posti nyingine kwenye tuone kuna nini sasa. Wenyewe Mashujaa bwana ni kama wameachana na yale yaliyopita katika mechi ile ya jana. Wameweka posti kuelekea mchezo wao unaofuata. Wewe unafikiri utachezwa tarehe 21 kwa maana ya Jumapili bila shaka. Kama sio?
Cheza na Mtibwa.
Wanasema ni muda wa kuwavuruga walimamiwa. Sasa picha unaweza kuona huyo
Tobias.
Tobias Kifaru, Liga la Mwike.
Tobias Kifaru.
Ligela Mbwike.
Msemaji mkongwe kweli kweli.
Anachungulia kama kuna maneno anasema hivi.
Anasema mbona sielewi ninachokiona au nimepotea njia? Kuna alama ya kujiuliza.
Kwa sababu bwana nyani kichwa kakalia chini.
Akipo.
Sokwe.
Sasa ndio maana
Soko kaficha kichwa.
Kichwa kiko chini.
Kwa hivyo huko haonekani kama ana kichwa.
Alafu Soko mwenyewe yuko chini huko anamcheka, amemtolea ulimi.
Alafu anasema kuna NB hapa, Watanganyika tuujaze uwanja ili tuwaoneshe kichwa kilipo. Lakini hayo ni mambo ya Mashujaa. Sawa jamani.
Fanya vizuri sana huyo jamaa.
Mashujaa yani kiukweli
Kwenye peji yao wako sawa sawa.
yani wapo vizuri. Tumekuwa tukiwapongeza mara kwa mara na waendelee kufanya hivyo kwa sababu wanatuburudisha.
Na kabisa.
Tutoke hapo tuende katika posti nyingine kwenye tuone kuna habari gani sasa. Mtibwa Sugar ambao ndo hawaelewi elewi kutokana na ile posti ya Mashujaa wenyewe jana walizindua jezi bwana.
Ndio na yes.
Wamezindua jezi mpya, wanasema jezi ya michezo ya nyumbani msimu wa 2025-26 kama mnavyoiona hapa, lakini kuna maelezo kidogo kwa haraka haraka. Wanasema jezi ya nyumbani imesanifiwa kwa mistari ya kijani na nyeupe, bila shaka ni hii na hii hapa, si ndio eh?
Naam.
Sasa anasema ikikumbusha jezi ya Mtibwa Sugar msimu wa 2015-16. Safari hii mistari hiyo imepewa muundo wa kipekee ikiandika neno Mtibwa. Kwa maana kwamba hiyo mistari inaandika neno Mtibwa. Usanifu huu unaendana na kurejea kwa kishindo kwa timu ya Mtibwa Sugar kwenye ligi kuu kwa msimu wa 2025-26.
Ukiangalia kwa makini.
Kwa hivyo 2015 kwa 2025-26.
Na hapo kwa kuwakumbusha watu, huo msimu kwa nini ulikuwa wa kimafanikio na jezi hiyo ndio inasadifu.
Yes.
Ni msimu walicheza fainali ya Mapinduzi na URA pale Zanzibar.
Okay. Yes.
Mtibwa wakiitoa Simba nusu fainali, URA waliitoa Yanga.
Yes.
Kwa hiyo atakumbukwa miongoni mwa midfielders bora, Mungu amrehemu, ni marehemu sasa hivi, Ibrahim Rajab Jeba.
Yeah. Jeba.
Yes.
Yeah. Mwenyezi Mungu amrehemu kwa aliko.
Amin.
Haya, hao ni Mtibwa Sugar. Tutoke hapo tuende katika posti nyingine tunye Mbeya City wamefurahi. Baada ya kufurahi wameweka posti wanasema kwenye mji wao kuna kijiji chetu. Ndio kauli mbiu ambao wanasema timu ya kizazi kipya. Wanasema hivyo. Lakini maswali ni jezi. Comments ukiona hapo
Watu wanaulizia jezi.
Hata Mtibwa umeona kuna comment hapo ali.
jezi watu wanaulizia.
Mtu anasema
Watu wanaulizia jezi.
Yes.
kuna mtu ameandika pale, jezi tunapataje? Mbona hamjibu? Au admini ni roboti?
Amjibu. Yes, ni kweli.
Umeiona hiyo comment hapo?
Bwana we ni bwana, nashukuru kwa kunikumbusha, lakini pia
Kwa hiyo Mtibwa Mbeya City muambie watu wenu.
sio tu hata JKT Tanzania jana tulikuwa tunazungumzia
Na timu nyingi
Yes.
watu walikuwa yes,
za swala jezi.
Naam, tuendelee.
Timu nyingi unajua wanapotangaza jezi itangaze vizuri.
yeah. Miaka 33 sasa, amezaliwa mwaka 1992. Kwako Pascal Kabonge.
Shukran sana, huyo ni mwenzetu Ali Bakari akitupitisha katika zile zilizobamba, lakini ni kushukuru pia wewe ambao umekuwa ukitufuatilia. Nimetumia message na veterani mmoja, mchezaji wa zamani wa timu ya Majimaji, yuko Madaba pale Songea, anaitwa Yomba Yomba. Anasema huwa hakosi kutazama kipindi cha Viwanjani.